Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, hususan ni mambo ambayo yanaendelea sasa hivi hapa kwetu Tanzania, hizi klabu mbili Simba, Yanga, lakini pia kwa upande wa hizi klabu nyingine Singida, Coastal, kuna mambo ambayo yanaendelea kuhusiana na malalamiko kuhusu waamuzi. Niko hapa na shabiki wa Young Africans maarufu kama Uchebe Yanga, yeye atatoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Kaka kwema?
Mimi niko njema, mimi niko vizuri, nashukuru Mungu leo niko poa niseme, kwa sababu sauti yangu hizi siku ngapi kidogo ilikuwa na changamoto.
Kwa vizuri. Bwana changamoto.
Yes, ila nahisi Makolo alikuwa anacheza na sauti yangu. Sasa najua mimi sauti ya radi, ukimwondoa Baraka Mpenja nafuata mwenye sauti kali, nikiwafumua tu hadi kwenye mshono.
Bwana, sasa hivi mashabiki wa Yanga mnaonekana kulalamika sana. Watani wenu Simba wanasema kwamba Yanga wanalalamika sana, na kinachowafanya walalamike ni Simba kile ambacho wanakifanya, wanaona kama kashaanza kutishia amani.
Sisi wana Yanga sio tunalalamika, lazima watu waelewe. Sisi tunachozungumza ni swala la mpira. Kama sheria zinavunjwa wazi wazi, sidhani kwamba kuna mtu atakaa kimya. Kwa sisi tunachosema, bodi ya ligi, kamati ya waamuzi pamoja na TFF waangalie mgandamizo ambao upo unakiuka haki za kimchezo. Kuna timu tunaona zinaonewa na zinalalamika pia, ila kwa kuwa sauti yao ni ndogo haiwezi kufika pale wanapohitaji. Ndio maana na sisi tunaunga juhudi kwamba kwa nini vitendo hivi vinaendelea kufanyika. Kwa mfano, mimi napendaga sana kutumia mfano bila kupepesa. Simba ana takriban michezo 6, mechi timu 6 zimekosa alama 3 na Simba amepata alama 3 kwa kuonewa, na tukilalamikia swala la waamuzi. Kuna game Dodoma Jiji, kuna JKT, kuna Mashujaa, kuna Namungo, kuna Azam, kuna Singida Black Stars. Mmeziona hizo timu zimekosa alama 3 na Simba amezipata kupitia manufaa ya mwamuzi. Na waamuzi hao hao hatujaona hata mwamuzi mmoja ambaye amechukuliwa hatua. Kwa tunaona ni mwendelezo. Kwa mfano mimi Uchebe Yanga nazungumza fact ambayo ipo. Juzi kati game ya Simba dhidi ya Singida Black Stars tuliona matukio ya wazi. Singida Black Stars wakinyimwa penalty za wazi 2. Nje ya kunyimwa penalty 2, bado mchezaji wa Singida Black Stars anaenda kuletewa fujo na mashabiki wa Simba. Anapigwa mpaka anapasuliwa soa. Sijaona tamko lolote kutoka shirikisho la mpira. Sijaona kamati ya waamuzi ikitoa matamko, isipokuwa mwenyekiti wa waamuzi, nikimzungumzia Nasoro Hamduni, anahojiwa na chombo kimoja cha redio Bongo FM na mchambuzi ambaye anajulikana kwa jina Francis Muhando, akimuuliza kuhusiana na vile vitu. Cha ajabu anachotoa majibu hayafananishi. Kama wadau wa mpira hatuoni majibu ya kuridhisha. Kwa ni mwendelezo mbaya na anapandikiza chuki na watu wenye mamlaka ya mpira wazungumzi.
Lakini wanasema sio Simba peke yake ambayo wananufaika na waamuzi, hata Yanga pia huwaga mnanufaika na waamuzi.
Mimi sikatai. Yanga kuna baadhi ya sehemu waamuzi wametufanya sisi tunufaike. Sio Yanga tu, sio Simba tu, sio Azam, sio nani. Kuna timu nyingi zinanufaika, ila tunaangalia zinanufaika kwa msingi ipi. Kuna makosa ya kibinadamu ya kimwamuzi hatuwezi kulalamikia. Kwa mfano tusiende mbali. Game yetu ya raundi ya kwanza Simba dhidi ya Yanga, Ramadhani Kayoko alifungiwa kwa sababu ya kushindwa kutafsiri sheria 17 za mpira. Yanga tulitoa malalamiko, Simba alistahili kupewa kadi nyekundu. Simba anadai walinyimwa penalti 4, 3 si 2. Sisi pia kuna penalti zilitokea tukupata, ila tunaangalia tu sehemu moja. Lakini mwamuzi ule alichukuliwa hatua. Je, waamuzi wengine waliofuata pale wamechukuliwa hatua gani? Au sheria ilitungwa kwa ajili ya Ramadhani Kayoko?
Kwa ndio maana sisi tunapaza sauti kwamba wenye mamlaka ya mpira mnatukosea wadau wa mpira. Hiki mnachokifanya ni kibaya. Leo hii mnaweza mkachukulia kawaida, kesho inakuja kuleta athari kwa sisi mashabiki. Tutajengeana chuki, roho mbaya. Hatutaki mpira ufike huko. Rudini kusimamia sheria, kanuni na taratibu za mchezo zinavyotaka. Sasa toka amefungiwa Ramadhan Kayoko, kuna mwamuzi gani amefungiwa? Hamna. Tuje kwenye swala la mashabiki wa Simba. Ile lazima tulizungumze, lazima tulipigie kelele. Mashabiki wa Simba tumeona pale Zanzibar wakiwashambulia mashabiki wa Yanga, na baadhi ya picha zimetumwa mtandaoni. Watu wameumizwa, wamejeruhiwa. Yule mwenye yule mzazi au ndugu yake anajisikia vipi? Shirikisho la mpira limekaa kimya, wanasubiri Yanga seme tuonekane tunaongea sana.
Lakini swala la kupiga mashabiki tunaona hata kwenye mechi, nikukumbushe, ya Yanga dhidi ilikuwa ya ile mechi ya mwisho ya kwenye klabu bingwa mliotolewa. Kuna shabiki wa Simba alipigwa na shabiki wa Yanga kama una kumbukumbu vizuri, lakini halikutoka tamko lolote.
Mimi nataka niseme kwamba kitu kimoja, hatukatai. Kuna baadhi ya mashabiki wanakosa nidhamu ya mpira, wanachukua sheria mkononi, wanaenda kumdhuru mtu. Kwa mfano game yetu ya mwisho ya MC Alger na Yanga na dhidi ya MC Alger, tunamaliza raundi hapa na tukashindwa kufuzu. Dr. Mo shabiki wa Simba alipigwa, mimi sikatai, tuliona, ila watu ambao tuna uchungu na mpira tulisimama, tulisema hiki sio kitendo kizuri, sio kitendo cha kiungwana. Kama huwezi kuhimili mapigo ya mpira, basi bora tulia nyumbani. Lakini tuliona kitendo cha kizalendo, kiongozi wetu, msemaji wetu Ali Shabani Kamwe akienda kumtuliza yule shabiki wa Simba na kumuomba radhi, pole kwa hiki kilichotokea, na yule shabiki hakuendelea kumzuru yule mshabiki wa Simba. Unaona ni namna gani pia kuna ungwana ulitumika. Tunakuja wao mpaka kuna shabiki aliwekwa ndani kwa kumpiga shabiki wa Yanga Kefa Chengula. Mimi mmoja hapo nikiwepo naenda Chang'ombe, na tunaonyana kwamba hivi vitu sio vizuri. Watu ambao tunapata nafasi ya kuzungumza, tuzungumze mpira, tusipandikize chuki. Sasa tunakuja leo viongozi wanakuja kutamka matamko ya utekelezaji ya kuleta chuki katika mpira. Kwa nini shirikisho letu lisitazame hilo? Kwa nini lisitazame? Wewe leo unamwambia mtu kwenye mechi zetu usije, ukija tutakupoteza, na anataja sehemu ya kuzika. Hizo ni kauli za kimpira, kauli za kiungwana? Ni za chuki, za kutubagua. Wao kama sio Watanzania wangepisha. Kama ni Watanzania lazima tuzungumze lugha ya kuwa pamoja. Mimi kwenda kwao kwenye mechi zao nina madhara gani?
Nasema mnaenda kuwacheka.
Sikiliza, la ya mpira tuchekane, la ya mpira ni debate. Yani sisi mashabiki ni majibizano. Ufanye vibaya ni kucheke, ukifanya vizuri nizomee. Ndio hoja ya mpira. Lakini kama mnategemea wao uende kushinda tu, hakuna mpira wa hivyo. Haupo mpira wa namna hiyo. Ndio maana mpira waliweka matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusale. Kwa hiyo lazima ujue mentality yako kwamba mimi ninavyoenda kwenye mpira, matokeo yatakayotokea lazima nijue kuhandle pressure yangu. Tusifike sehemu eti kwamba ukuogopa kuzomewa. Kama unaogopa kuzomewa, weka kikosi bora. Uwanjani mkute Jibril Sila, mkute Feitoto, mkute Pacome Zouzoua, Mkute Clement Mzize, Prince Dube, unakuwa na wasiwasi ya nini ya timu yako?
Unaita tu wapinzani.
Njoo mwenjoy soka. Lakini kama mnakosa wachezaji wazuri, lazima utaweka maneno ya kutisha. Shabiki hachezi, uchawi haufanyi kazi. Mchezaji awe na kiwango bora cha mpira.
Sawa, Uchebe, nataka tuhame huko kidogo, turudi kwenye hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kesho tuenda kushuhudia nusu fainali ya kombe la CRDB na mpinzani wako wewe tayari ushafuzu Yanga. Kesho Simba pamoja na Singida Black Stars wanakutana. Matokeo ya mwisho juzi tumeshuhudia Simba akibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwenye mchezo wa kesho, wewe kama shabiki umejiandaa kumpokea nani kwenye fainali?
Mimi kiukweli, kwa kuangalia kwa aina ya wachezaji bora walioonyesha performance, naiona Singida Black Stars ikija kukutana na mimi.
Singida ambaye amefungwa juzi.
Singida Black Stars. Yes. Singida amefungwa kwa sababu ya mbinu na pia kuonewa na waamuzi. Umenielewa? Waliojaribu kwa attempt, mwamuzi hakuwa upande wao. Kwa naiona Singida kwa quality ile inakuja finali. Simpi Simba kwa maana moja, hana wachezaji wa kiwango cha kushindana na Singida Black Stars.
Hana nini?
Hana wachezaji.
Mukwala, lakini umemuona, umemfuatilia
Wewe sikiliza. Sikiliza. Yale ile goli alilofunga Mukwala alisiwatoe kwenye leli. Umenielewa? Enzi zangu mimi nacheza Ndondo Cup. Nilikuwa man of the match kila game kwa magoli kama yale.
wewe huyo.
Mimi nawaambieni. Kwa Mukwala sija katoa kwenye leli akaaminisha Simba kwamba yeye the best striker. No. Ni mchezaji wa kawaida.
Yanga hapati namba.
Yanga we nani? Mukwala atoke Simba aje Yanga apate namba kwa nani? Anamtoa nani pale? Hata kienda Singida Black Stars anamtoa nani? Anamtoa nani? Kule Simba unaweza ukasema Mukwala, unaweza ukasema Mpanzu, nani mwingine? Ateba. Wanaonekana the best player kwa sababu wako kwenye timu mbovu.
Timu mbovu ambayo imefika fainali ya kombe la shirikisho, lakini
Niliwaambia Simba hii ni mbovu. Simba hii ni mbovu kuliko natoka huko alikopita msaada wa marefari.
hadi kwenye mashindano ya kimataifa.
Yes, nani asiyejua? Nani? Haya, na kuanzia vizuri tu. Wamecheza robo finali, wameenda kwa penalty nusu finali. Uongo kweli? Wamecheza na Al Masry. Al Masry anafunga goli linakataliwa, VAR zinashindwa kufanya kazi. Uongo kweli? Uongo kweli? Sema vitu viko wazi. Tunakuja robo finali. Umenielewa? Anavuka kwa goli moja pale Zanzibar. Stellenbosch anapata magoli yanakataliwa. Goli ambalo lina mwingiliano la Kibu Dennis linaonekana ni goli safi.
Kwa hiyo kuamuzi kuwabeba Simba sio ndani tu ya Tanzania bali hata kimataifa,
Yes. Yes. Wao walikuwa wanacheza na waamuzi kote kote.
kote kote.
Ndio maana niliwaambia hata Simba cheze na waamuzi, kipimo chake na RS Berkane, kwa sababu tayari tumeshajua fainali anacheza na nani. Na niliwaambia Simba ni mbovu kuliko kwa RS Berkane, anafungwa nje ndani. Anafungwa.
Wanasema kufungwa kwa Simba ni refa ndo ametaka. Kama refa aliweza kukataa goli lenu kule Afrika ya Kusini, ndivyo hivyo hivyo alivyoweza kuwafanyia Simba.
Wasitutaje sisi Yanga, wajitaje wenyewe.
Si mlilalamika?
Ngoja mimi nasema hivi, wasitutaje Yanga kuhusiana na yule mwamuzi Dani Beda ni refari bora sana.
Bora mlikuwa mnamlalamikia.
Refari bora sana. Hakuna hizo lawama walikuwa wanalalamika watu wa Simba, sio mimi. Umenielewa? Mimi Uchebe Yanga namkubalia kabisa. Dan Beda ni mwamuzi bora sana. Na ndio maana katika waamuzi watano yeye yumo. Umenielewa? Kwa hiyo Simba wasija kalalamika. Wewe mtu umepigwa dakika zaidi ya 200 kasoro 5. Dakika 200 kasoro 5. Shoot on target moja unasema umeonewa na nini? Uko sawa sawa? Dakika 200 kasoro 5. Ana attempt shoot on target. Amepigwa goli 3. Timu ilikuwa inataka ubingwa.
Timu ilikuwa inataka ubingwa, sikuwaumiza mashabiki na wanachama. Kwa kuna vitu lazima tuongee serious. Kama aggregate ingekuwa inasoma 3-3, tungesema labda tuwasikilize, kuna hoja msingi. Aggregate 3-1, mwamuzi amekuonea katika lipi? Ulitaka kae golini? Walitegemea kila mchezo mpaka kombe atabeba kwa penalty. Huku hamna penalty, ametolewa kwa kiwango chake kibovu. Yanga mimi nimecheza fainali na USM Alger, nimetolewa kwa kanuni. Mpaka rais wa FIFA mwenye mpira duniani anasema rudieni hizo kanuni zenu. Anayechukua ubingwa na goli 2, anayekosa ubingwa na goli 2. Hamuoni hiyo? Yeye unajitetea katika lipi? Papatu papatu, msaada wa marefali. Yule alijua RS Berkane ni sawa na level ya kina Mashujaa, kina Namungo, Al Masry. Niliwaambia huu mfupa mgumu, mkitoboa niiteni mbwa, mkitoboa nichukueni mimi niwe mwanachama wenu. Walifika wapi?
Bwana,
Walifika wapi?
fainali. Walifika fainali.
Walifika fainali, wamefanya nini?
Medali.
Medali ya nani nakwambia?
Medali kama mlivyopata nyinyi.
Mnazijua medali? Ngoja, medali mnazijua?
Kama mlizopata nyinyi.
Wamevalishwa ilizi. Noti ya medali. Medali alivaa Yanga. Mmenielewa?
Zote si ni fainali?
Ngoja, sikiliza. Kuna utofauti wa daraja ya fainali. Kwanza fainali inapigwa Zanzibar. Wewe sikiliza na wewe. Fainali inapigwa Zanzibar. Una akili sawa sawa?
Ulitaka ipigwe wapi?
Ingepigwa Mkapa.
Mkapa si ndo.
Hapa uwanja wake uko wapi? Ndio maana tuliwaambia nyinyi hamna fainali hapa, pelekeni huko. Kachezeni huko.
Mbona tuhame huko kwenye fainali? Turudi kwenye tetesi za usajili sasa hivi ambazo zinaendelea na Yanga. Kuna tetesi ambazo nimezisikia kuhusiana na zile kauli za kusema mabaki ya Simba yanachukuliwa na Yanga. Sasa hivi nimesikia mnataka kubisha hodi kwa Aishi Manula.
Aishi Manula sisi hatuwezi kumchukua. Wale jamaa wanatafuta namna ya kumrudisha Aishi Manula. Mimi nataka niwaambie Aishi Manula wamwache akatafute maisha sehemu nyingine.
Sio Yanga.
Yanga hawezi. Kiukweli Yanga hawezi kupata namba. Tutakuwa tunamtesa. Ni zao la Tanzania, ni golikipa mzuri, ila Simba wanataka kumhujumu. Yaani wanamfanyia vitendo vya ukatili. Simba wanamkosea sana Aishi Manula. Ni golikipa ambaye amekuwa role model kwa magolikipa wa Kitanzania. Ameifanya vyema katika swala la ulinzi akiwapo golini. Makosa machache yasimpelekee Aishi Manula kuonekana kutokuwa bora. Aishi Manula wamekuja kumharibia CV yake alipopigwa goli 5-1 na Yanga. Uongo kweli? Sasa kufungwa goli 5 haiondoi ubora wa Aishi Manula. Mimi binafsi ningekuwa kama Yanga naiendesha mimi, ningesema njoo. Ila kwa kuwa Yanga ni wanachama wengi, njoo.
Wewe ungesema kivipi?
Kwa sababu bado ni zao zuri, natakiwa kwanza pewe heshima kama golikipa namba 1 kwa nchi yetu hii.
Heshima apewe kwa kupewa mechi au?
Yes, apewe mechi ya kwamba bwana, katika magolikipa ambao wamecheza na ameonyesha kiwango bora kwa wakati huu wa mpira ambao wote wanashuhudia, Aishi Manula mimi namrespect sana sana, nisiseme uongo. Ningekuwa mimi kama Yanga ndio timu yangu binafsi, ningesema Aishi Manula aje Yanga.
Kwa kumalizia, ukipewa nafasi ukakutana labda na rais engineer akakwambia, Bwana Uchebe, nataka unishauri wachezaji kama wawili tu kutokea Simba, ni nani tumchukue? Utamchukua nani na nani?
Nawachukua, naweza nikamshauri, lakini wajua wakifika huko ataanzia benchi. Mpanzu sawa, alafu ningemchukua kuna Mpanzu wa kufanya kutafutiza, lakini kuna Mpanzu, alafu tunakuja tunamchukua pale Simba labda kidogo kidogo, naweza nikamchukua nani huyu Chamou Karaboue.
Kamara.
Hamna kitu.
Kamara.
Kamara, wewe sikiliza, ameshindwa.
Kudakamisha. Spider.
Ngoja, huku yuko Manula, yuko Spider. Nani alienda kuendelea kimataifa? Unakumbuka? Hapa hapa Benjamin Mkapa. Manula yupo huku, Spiderman huyo anasema yupo huku.
Hapa hapa Benjamin Mkapa. Nani alishindwa kuendelea?
Mimi nikushukuru sana. Bwana huyo ni shabiki lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Yanga, Uchebe Yanga. Umemsikia hapa amezungumza vitu vingi sana. Umemsikia hapa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Tukutane wakati mwingine.